Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki nchini Kenya limependekeza mbinu mbalimbali zitakazotumiwa kustawisha amani katika ukanda wa Kerio ambao umekumbwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu. Wakati huo huo, viongozi wa kisiasa wamelaumiwa kwa kuchochea ghasia katika eneo hilo kwa minajili ya kujinufaisha kibinafsi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria kikao hicho kilichowaleta pamoja magavana na maaskofu kutoka maeneo yanayoathirika.
Uvamizi, wizi wa mifugo na mashambulizi ya mara kwa mara ni matukio yamekuwa yakishuhudiwa katika bonde la Kerio, hali ambayo imesababisha hasara kubwa kando na kulemaza juhudi za maendeleo. Aidha, kwa muda mrefu juhudi mbalimbali za kuleta amani ya kudumu hazijafua dafu.
Ujirani mwema katika jamii.
Na kama njia moja ya kuchangia kuleta amani katika ukanda wa Kerio, Kanisa Katoliki limejitosa katika mchakato wa kuleta maridhiano na amani ya kudumu.
This includes investing in conflict resolution mechanisms, promoting dialogue between communities, disarmament initiatives, addressing historical grievances, and fostering inclusive governance.
Stream peace activities in already existing programs and projects, and to adopt an integrated programming approach. Number 5, to hold annual North Rift Peace Initiative conferences on rotational basis.
Maaskofu hao kutoka kaunti 9 walikutana na viongozi mbalimbali katika hafla ya kuzindua mpango wa kuleta amani, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiwasuta wenzao kwa kuchochea ghasia na kuwataka watajwe hadharani.
It can no longer be business as usual to continue shedding innocent blood while leaders who are benefiting, while some business operatives who are benefiting from that kind of a business along the Kerio Valley continue to live in peace, and the government continues to witness.
The entire conflict is not really in issues of culture. It is majorly on the political part of it, so that we identify people who are causing or fueling this conflict, whether they are well placed, whether they are in the deep states, whether they are where, they must be identified and raised and even publicly mentioned.
Mapema mwezi huu, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki alitangaza kwamba serikali itajenga shule za mabweni katika bonde la Kerio zitakazotumiwa na wanafunzi kutoka jamii zinazozozana ili kukuza kizazi chenye maridhiano na kuzika tofauti za vizazi tangulizi. Gabriel Kudaka, NTV.